Vipenzi vyangu guys, mambo vipi? Habari za wakati huu, karibuni kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion Channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono ya kisasa, styling mpya za mishono zote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendo wangu bado haujapitwa, ndio kwanza mambo yanaanza kupamba moto. Unachotakiwa tu kukifanya ni kuweza kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Asanteni sana kwa wale ambao wana support channel yangu, asanteni sana na wapenda sana. Endeleeni kusupport. Kwa wale ambao hawaja like, hawaja comment, endeleeni kulike na kucomment video hii pamoja na kushare. Kupata mishono mizuri, endelea kufuatilia TZ Fashion ili uweze kuwa mjanja, uweze kupata mishono ambayo tutakuwa tunakuwekea hapa, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa inayotoka na mishono ya Kiafrika ambayo Mwafrika yoyote anaweza kuvaa aina mshono ambayo tunaiweka hapa. Twende moja kwa moja kuangalia, kuchambua mishono ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na siku ya leo tutaweza kudiskasi mshono mmoja baada ya mwingine na namna gani ya kuweza kudesign kwa wale madesigner jamani, karibuni sana. Kwa hiyo tutaweza kuchambua aina moja au nyingine ya kuweza kudesign mishono ambayo mtakuwa mnaipenda. Na pia vile vile nahitaji comment nyingi sana katika video hii ili kuweza kujua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Kwa hiyo nahitaji comment nyingi hapo chini kuashiria kwamba unataka mshono wa aina gani, lakini utakapokuwa umekaa kimya bali hautajifunza kitu kwa sababu sitaweza kujua aina gani ya mishono ambayo mnaitaka. Lakini kama una comment hapo chini kwa kutaka mshono mwingine kwa ajili ya kujifunza kuweza kudesign ama kuweza kudesign mshono gani ambao unaweza kukupendeza, nahitaji comment zenu hapo chini. Twende moja kwa moja kuanza kudiskasi mshono wa kwanza ambao nimeweza kukuandalieni siku ya leo. Ni mshono mzuri sana, na huu mshono ni mshono wa wedding. Angalia kwanza mitoko ya huo mshono ulivyokaa, unampasua mguu wako wa kushoto, na ni nguo nzuri ya tight, na ni nguo ambayo inaweza kuvaliwa katika sehemu za wedding, katika sherehe yoyote ile, iwe kitchen party, iwe baby shower, birthday, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo. Aina hiyo ya gauni, kwa sababu napenda white ndio maana nikaamua kuweka hivyo, lakini ziko rangi tofauti tofauti kama hapo mnavyoziona, kama hiyo blue, yellow, ziko design nyingi nyingi za mishono kama hiyo, lakini mimi napenda rangi nyeupe, ndio maana nimeweza kuandaa mshono huo wa rangi nyeupe. Twende mshono wetu wa pili ambao nimeweza kukuandalia, ni aina ya mshono huo hapo ambao tunauona rangi nyeupe, mikono mirefu. Hiyo ni mfano wa kama ni sketi na blouse, lakini ni mshono mzuri sana wa Kiafrika na ni mshono ambao unaweza kuvaa Mwafrika yoyote yule akapendeza kwa muda wowote ule. Haitajalisha mchana wala usiku, bali akiweza kuvaa nguo kama hiyo anakuwa amependeza sana. Hiyo ni swaga, na hiyo swaga ipo na top yake kwa juu pamoja na suruali. Ni mshono mmoja amazing sana na ni mshono mzuri sana na unapendeza, unaweza kuvaa muda wote. Kama unataka kuvalia na kikoti kwa juu, unaweza kuvaa aina ya mshono kama huo. Vile vile pia kuna magauni simple kama aina ya hiyo hapo, ni gauni very simple ambalo lina manyama nje, ni mfano kama wadera lakini la manyama nje. Ni gauni zuri na pia linapendeza na unaweza kuvaa muda wowote ule, haitajalisha uko wapi. Twende katika mshono wetu unaofuata, ni huu hapo ambao una koti, ni tight, ni sketi ya tight ambayo kulia unampasuo, kushoto una lesi lesi kama hivyo ambavyo umeweka hapo ulivyoona. Kwa hiyo pia nahitaji comment nyingi sana kwa mishono ambayo nimeiweka hapa, nahitaji comment nyingi sana kwa kuna mshono wote ambao umeupenda, naombeni comment hapo chini. Unataka mshono wa aina gani, comment hapo chini na sisi moja kwa moja tutaweza kuiandaa mishono hiyo ambayo mnahitaji. Vile vile pia kuna mshono kama huu hapo. Hilo ni gauni la solo ambalo juu limebana, chini limemwaga. Ni aina ya solo, lakini wengi hupenda kuyaita magauni ya mwamvuli. Haitajalisha Aina gani ya mwamvuli ambao unavaa, iwe nguo ndefu iwe nguo fupi, lakini magauni hayo ya solo ni magauni ambayo pendwa na mtu yote anaweza akavaa, itajalisha mnene mwembamba, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo. Haya, huo ni mshono ambao unaweza kuchanganyia rangi kitenge pamoja na kitambaa cha plaining. Ni mshono mzuri, mikono yake tunaona hapo juu imeweza kuweka car wash, ni nzuri sana na inapendeza sana. Usiache kuweka alama yako comment kuashiria kwamba umependa mshono mmoja au mshono mwingine, ili tuende sambamba tuweze kujionea mishono mizuri ya Kiafrika ambayo nitakuwa nina upload hapa, kwa sababu kila siku na upload video ya mishono ya kisasa kabisa. Haya, twende katika mshono ambao unaofuata. Huu ni mshono ambao huu hapa ni mshono mzuri mmoja ambao umeweka lesi pamoja na kitenge kama hivyo ambavyo tunaona, ni gauni la tight, lakini ni gauni nzuri na linapendeza sana na unaweza kuvaa muda wowote ule. Twende katika nguo nyingine ambayo hii hapa ni nguo nzuri na inapendeza. Hizo zinakuwa zina rangi tofauti tofauti, colors kama white, black, yellow. Kwa hiyo kunakuwa na rangi tofauti tofauti sana, sio lazima uvae rangi ya yellow ama rangi ya manjano, lakini pia kunakuwa kuna rangi tofauti tofauti. Vile vile pia kuna mshono wa rangi ya black. Mimi pia napenda mshono wa rangi ya black jamani. Black is so sweet. Black ni nzuri sana na inavutia. Black and white. Yani napenda black na white kuvaa hivyo. Kwa hiyo hata hiyo white hapo mnaiona ni nzuri nzuri sana na inapendeza sana. Na huo mshono hapo tunaouona ni mshono wa kitenge, lakini pia ni aina fulani hivi ya mshono mzuri wa kisasa ambao una trend sana. Yani kwa wiki hii umeweza kutoka, umeweza kutrend sana aina ya mshono kama huo. Zote hizo ni swaga na hizo zinakuwa zina rangi tofauti tofauti, kuna red, kuna white, kuna black. Napenda white and black, ndio maana unakuta nazungumza sana aina ya black and white. Twende katika hilo gauni hapo. Hilo gauni ni very simple, ni gauni zuri, linapendeza. Hata ukiangalia hapo unakuta ni very, yani mtu amekuwa amependeza sana. Mishono iko ya aina nyingi, lakini nimeweza kuandaa mishono baadhi kama huo tunauona hapo. Hiyo ni blouse na suruali kwa juu. Hilo gauni ukivaa, hiyo nguo ukivaa ofisini, ukivaa ukiwa unatoka na marafiki zako mwenza, unakuwa unavutia sana. Na pia kuna swaga aina hiyo hapo tunaona hapo. Hiyo ni tight pamoja na blouse yake kwa juu, lakini ni ya kitenge na ni blouse ambayo imeweza kudesigniwa kwa material ya kisasa kabisa, sio material ya joto wala sio material ya mvua. Twende katika one color kama hivyo, hizo ni rangi ya purple. Purple and white inakuwa inanoga sana katika vazi lako. Kwa hiyo hata katika uchaguzi wa rangi, pendelea sana kuchagua one color. Kama utachagua purple au pink ama gray yoyote ile, lakini hakikisha kwamba unaweza kuvaa color ambazo zinakuwa zina match, color ambazo zinakuwa zinaendana. Kwa hiyo unapokuwa unavaa nguo ambazo color zinaendana, inakuwa so sweet. Unaonekana mtanashati, unaonekana yani ni mzuri sana, unaonekana very, huyu mdada amependeza sana. Na hizi ndizo ambazo nguo ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Haya yote ni mavazi ya Kiafrika ambayo watu wanavaa, wanapendeza kwa sababu yote ni mavazi ya Kiafrika. Mimi sina la ziada, naombeni tukutane next video. Nawapenda sana. Bye bye.